Hapa Mr. Koech akitoa ushahidi wake, kweli?
Ndio.
Kwa hivyo ulikuwa hapa akiambia mahakama. Kwanza kabisa yeye ni nani kwako? Nataka utuelezee.
Yeye ni AD wa Assistant Director Lake Nakuru National Park.
Hebu unamaanisha aje?
Yeye ndio in charge wa Lake Nakuru National Park.
Charge wa Lake Nakuru National Park. Kwa hivyo ana tajriba sana katika kazi ambayo amefanya, kweli?
Kweli.
Kwa hivyo nakubaliana nami, aliweza kutoa hapo ushahidi akasema kuna sekta tatu kwenye park hii. Kweli? Ulikuwa hapa?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Lakini kulingana na ushahidi wake alisema kuna sekta tatu kwenye park hii, kweli?
Nakwambia sikumbuki.
Ukumbuki? Kwa hivyo kwako sekta ni ngapi kwenye park hii?
Sekta ni nne, na hata kwa zile makaratasi zilizoletwa hapa kama ni ushahidi ya zile OB, ukiangalia utaona sekta ni nne. Kila sekta inakuwa huwa ina report na huwa inakuwa recorded.
Kwa hivyo ulikuwa hapa, hebu tuelezee operation huwa inafanywa aje ama matayarisho ya operation ni yapi?
Matayarisho ya operation
Naam.
tunakuanga na kwanza, munaelezwa kuhusu ile operation, alafu munasomewa orders ya vile mtakapofanya ile operation.
Sawa. Kwa hivyo Mr. Koech alikuwa hapa akatuambia kabla operation watu hujulishwa siku moja kabla, ni kweli?
Ndio.
Na utakubaliana nami pia hiyo siku mliweza kuchukua watu tofauti tofauti kutoka kwa sekta tofauti, kweli?
Hapana. Kila sekta ili conduct operation within na wale watu wake wa katika hiyo sekta. Yetu ilikuwa kwa sector 1, tulichukua watu kwa block ambao wako katika sector 1. Hizo block zote ambazo kwa nasikia wakichukua watu kutoka huko juu mpaka huko chini wanakuwa katika sekta moja. Hiyo yote huko ni sekta yetu, in charge yetu ni Afande Wachira.
Kwa hivyo unakubaliana nami operation ilikuwa moja hiyo siku?
Nimekwambia operation zilikuwa kwa nne kwa sekta yetu ilikuwa kwa.
Nataka unijibu, unakubaliana nami au unakubaliani nami?
Sikubaliana na wewe.
Kwa hivyo Mr. Koech alikuja hapa akatuambia operation ilikuwa moja hiyo siku, kweli? Na yeye ni mkubwa wako na anaweza kutajia watu ambao walikuwa kwenye hiyo operation. Na kabla nitatafuta, acha nitakuuliza baadaye. Operation Mr. Koech alituambia ilikuwa moja, kweli? Kwenye park mzima alituambia hivyo.
Operation ya section yetu ilikuwa kwa moja. Unajua kuna kitu yaona haijaeleweka vizuri. Operation inakuwa moja ya kama ile yetu huko ni Operation Vietnam. So operation yetu hiyo siku ilikuwa ni ngapi?
Wewe hujanipata kwa hapa kujibu.
Nisikilize.
Ngoja.
I'm answering you that
Nataka ujibu swali. Mr. Koech alikuwa hapa akatuambia operation ilikuwa moja kwenye park Lake Nakuru. Kweli ama si kweli?
operation ya sector 1, operation ya sector 1 ilikuwa moja ya Vietnam.
Nataka ujibu kweli ama si kweli?
Hiyo ni ukweli. Operation ya sector 2 na 3 na 4 walikuwa kuna operation yao wao pia nyingine.
Aya, kuna habeas corpus ambayo iliendelea. Unamjua, unakumbuka yule mkubwa wenu ambaye aliweza kupelekwa transfer? Unamfahamu jina?
Mr. Oyugi.
Mr. Oyugi. Mr. Oyugi unafahamu kuwa alikuwa mahakamani akaeleza pia mahakama kuu kuwa operation ilikuwa moja hiyo siku?
Ndio nakwambia operation ilikuwa moja ya sector 1, Operation Vietnam. Sector 1 operation yetu huko inaitwa Operation Vietnam. Na ilikuwa hiyo moja.
Haya, tuache mambo ya operation. Nataka tu nijibu swali moja hii ya operation. Ushahidi ambao umeweza kutoa ushahidi wote kuonyesha kulikuwa na operation nyingine kwenye park siku hiyo?
Leo ndo nimetoa.
Ndio nakuuliza umeweza kutoa ushahidi, kwa sababu sisi tuliweza kuleta Mr. Koech akatoa ushahidi kuwa operation ilikuwa moja kwenye park. Umeweza kutoa ushahidi?
Refer kwa ile OB ambayo ilikuwa ya hiyo tarehe 18.
Na ndio nimekuuliza ndio ama hapana. Umeweza kutoa ushahidi mbele ya mahakama?
Ndio naweza nikatoa.
Na sijasema umeweza ukatoa.
Umeweza kutoa ushahidi mbele ya mahakama kuwa kulikuwa na operation nyingine siku hiyo?
Ndio.
Iko wapi ushahidi wako?
Refer kwa ile OB ya tarehe 18 yetu.
Kwa hivyo hakuna operation
Si ndio nakwambia iko hapo
wapi?
kwa OB ya tarehe 18 ambayo iko.
Umeweza kueleza mahakama, umekuwa na wakili wako, ameweza kupatia mahakama thibitisho kuwa kulikuwa na operation nyingine hiyo siku.
Hakuniuliza hiyo, na saa hii wewe ndio umeniuliza. I'm telling you iko katika OB ya tarehe 18.
Kwa hivyo tukubaliane, haujaweza kupatia mahakama.
Iko hapa kwa hii koti. OB ya tarehe 18 iko hapa kwa hii koti.
Nataka tuacha na hiyo. Kwa hivyo tukubaliane hakuna thibitisho ambayo umeweza kutoa mbele ya mahakama.
Tukubaliane iko.
Na umesema umetaja occurrence book. Nataka unielezee hiyo occurrence book nini huwa kinafanyika ndo maandishi yaweze kuchapishwa pale kwenye occurrence.
Occurrence book inaandikwa matukio yale yanayojiri kila siku.
Matukio yale ambayo yanajiri kila saa. Kwa hivyo kwa occurrence book, I'll be referring to the occurrence book which was exhibit number occurrence book. What is it? Nataka tuende kwa occurrence book. Umesema haya ni matukio ambayo yanayojiri kwa siku, kweli?
Kweli.
Anataka utupatie tu kwa mfano. I'm reading out the occurrence for the 18th. Nataka usome tu kwa mfano hii hapa. Number OB na entry number 8, ona. Soma saa.
Wapi? Kuanzia wapi?
Soma kuanzia hapa saa na
Entry number 8, time ni 10:30.
naam. Soma hiyo occurrence.
Ammunition expenditure of KWS 9989.
Aya, kwa hivyo usiendelee, sawa.
Leonard
Kwa hivyo kitu chochote kitokea, mtu yote anaweza kimbia kwenye au anaweza ripoti kisa ambacho kimetokea hiyo siku, kweli?
ndio
Kwa hivyo kwa mfano huyu Leonard Lagat aliweza kuripoti, aliweza kutumia risasi 3 kwa hiyo wakati, kweli?
kutumia risasi. Kweli.
Wewe uliweza kuripoti mahali
Ndio.
mfungwa aliweza kupotea?
Ndio.
Uliripoti wapi?
I reported to my immediate boss ambaye ni Mr.
To your immediate boss.
Wachira. Yeah.
Kwa hivyo huyu Leonard Langat aliripoti kwa immediate boss wake ama?
Huyo pia ni mtu wa za sector 1. He reported to the same Mr. Wachira.
Aya, good. Aliweza kuripoti kwa Mr. Wachira na ikaweza kuwekwa kwa OB, kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hii yako mbona haikuweza kuandikwa kwenye occurrence ya hiyo siku?
Kwa nini haikuandikwa hapo?
Ndio.
Mimi I reported to Mr. Wachira. He's the one sasa labda uje umuulize hiyo no swali. Mimi nilireport kwake, he was the one pia yuko a channel pia huko juu.
Kwa hivyo wewe yako hujui kama ilifika ama ikufika, ndio ushahidi wako.
Mimi nikisha no report yangu kwake, yeye ndo ananochukua kutoka hapo.
Sawa. Na hebu tuelezee, umesema uliweza kupokea radio call. Hii radio call ulipokea kwa njia vipi, ama hizi radio ziko wapi? Ama hebu tuelezee kwa sababu si hatujui.
Kama mimi driver yangu ni ya katika gari, ni huwa inakuwa mount katika gari.
Ni iko
Alafu kuna wengine wako na zile handle.
inakuwa mount katika gari. Sawa. Una ufahamu kuwa gari iliweza kuja hapa?
Na najua.
Una ufahamu kuwa hiyo gari ilipokuja hapa haikukuwa na hiyo kifaa ambacho unasema hiyo radio hatukuiona?
Sijui, maybe by the time ikija leo huko imeenda kufanyiwa maintenance, kwa sababu zinakwenda for maintenance kila baada ya muda. Hizo radio zinakwenda for maintenance kila baada ya muda.
Kwa hivyo ni ushahidi wako radio ilitolewa.
Inaweza kuwa ilikuwa imeenda kwa maintenance.
Una habari kuwa gari zile ziliweza kuwa inspected na NTSA?
Ndio.
Na hazikukuwa na radio? Una habari?
Ndio nakwambia by the time maybe ilikuwa ikienda huko, ilikuwa imeenda kufanyia maintenance. Sijakataa kwamba ilikuwa ama haikukuwa. Nakwambia maybe by the time ilipokuwa ikienda ikifanywa inspection, radio ilikuwa imeenda kufanywa maintenance.
Una habari pia haikukuwa na car track? Una habari?
Yeah. Najua kwamba haikuwa nayo.
Kwa hivyo pia unajua haikukuwa, kwa hivyo unajua pia haikukuwa na radio huwa wakati ukifanyia inspection.
Kulingana na hiyo report.
Unajua hivyo?
Wewe sasa ndo unaniambia kwamba ilikuwa haiko and I'm answering you kwamba
Si ati nakwambia tulikuwa na wewe hapa tukuona magari yale. Si kitu ambacho nakwambia, ni kitu ambacho kilitolewa ushahidi na uliona.
yeah, ndio nakwambia based on the ile report ya NTSA kwamba ikoko haina, ndio nakwambia mimi pia sasa wewe ndio unaniambia.
Una habari kuwa koti ilitoa order kuwa kitu chochote ambacho kinatumika kama ushahidi mahakamani kisikue tampered with. Una habari pia? Una habari kuwa kulikuwa na hiyo order?
Ndio.
Turudi pale kwa ID parade. Unaweza elezea mahakama ni kwa nini kutambulika?
Maybe kwa sababu si yule mwenyewe si amesema kwa sababu hakuweza kutujua wale watu aliwaona hawakuwa.
Nimesema wewe, nasema wewe, nimesema wewe.
Ndio na
How do you expect him to answer that?
Yona, okay, let me ask a leading question. Ulikuwa pale ule mtu ambaye anasemekana kwa Brian alishikwa, ulikuwa pale?
nilikuwa kwa hiyo ID parade.
Ulikuwa pale huyo mtu akishikwa au kukua?
Sikuwa.
Uliletewa mtu saa ngapi?
By the time nikifika hapo kwa culvert ambapo ilikuwa ni around saa 5.
Around saa 5. Unasema ulimuuliza jina kwambia anaitwa nani?
Kilonzo.
Kilonzo. Umefanya kazi KWS miaka ngapi?
Sasa hii ni mwaka wa 16.
Miaka 16. Kwa hivyo ni kawaida ukishika mtu anaweza kudanganya jina yake, kweli?
Ni ngumu. Mtu akiwa katika custody hawezi kukupatia wrong information kwa sababu si ajua at the end of the day je, akienda kupeleka ndani.
Hawezi kupatia wrong information. Uliweza kuambia Mr. Muhuri mtu ambaye ulishika anaitwa Kilonzo?
Hakuniuliza na hakunipatia hiyo nafasi.
Hakuuliza na hakupatia. Did you find it necessary to inform him?
Kama yeye hakuona necessary kuniuliza, mimi pia sikuwa na necessary ya kumwambia.
Mr. Witness,
Yes sir.
you're responding to the question, you're not.
Did you find it necessary to inform Mr.
Mind your language.
Muhuri of the name of the person you arrested?
No sir.
Now turudi pale kwa gari. Ile gari unaijua, unaifahamu vizuri. Umesema mlitoka Sentry. Ukirudi upande wa sewage. Gari ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kilomita ngapi hivi? Speed
Moderate speed.
kilomita ngapi? Wewe ni driver wa miaka 16. Kwa hivyo najua unafahamu kilomita ngapi? For example, speed ya kilomita ngapi per hour?
Unafahamu? Moderate speed kwa sababu kwanza nature ya hiyo gari yenyewe pia na nature ya eneo barabara huwezi kwenda mbio.
20 kilometers per hour?
Haiwezi atafika. Yaani nakwambia sikuwa na time ya kuangalia speed kwa naenda na speed ngapi.
Okay, hukuwa na time. Huyu mtu, kwa hivyo unajua kwamba hii gari iko na part mbili, kuna upande wa cabin na upande wa nyuma. Huyu mtu aliweza kuongelesha aje anataka kwenda haja na unaendesha gari?
Kuna nafasi hapa, ukikaa mbele unaona mtu huko nyuma.
Unaona, lakini unaweza sikia.
Unasikia pia.
Unaweza sikia. Na huyu mtu alipokuambia anataka kwenda haja, Hii bunduki yako ambayo unatuelekezea leo ilikuwa wapi?
Nilikuwa nayo nikiwa naendesha gari ama nikiwa chini?
Ukiwa unaendesha gari
Ikiwa napeleka gari, bunduki inaekanga katika mlango.
nakaa kwa mlango. Una habari ulikuwa hapa, kuna washtakiwa hapa walisema kuwa ulikuwa hapa ni juzi tu, walisema kuwa watu ambao walikuwa na bunduki hiyo siku ni wawili, ambao walikuwa kazi yao ilikuwa kuchunga mtu ambaye ameshikwa pamoja na mshtakiwa wa pili na watatu. Hii yako ilitoka wapi?
Hukuelewa hiyo. Walisema wale wawili ndio walikuwa wako na bunduki, wawili walikuwa hawana. But the rest of the team kuna watu wengine pia walikuwa wako na bunduki, like the likes of Afande Noah Shira alikuwa nayo, mimi pia nilikuwa nayo. Na that one can be answered very well katika Arms Movement Book. Wale watu wote walikuwa katika hiyo operation, Arms Movement Book huwa ina rekodi hao watu na hizo bunduki zao.
Kwa hivyo driver Chemiru pia alikuwa na bunduki hiyo siku?
Yes, alikuwa nayo.
Alikuwa na bunduki. Atuelezee kazi ya bunduki kwa driver ni ipi? Hebu tuelezee.
Unataka kazi ya driver ya kwa bunduki ama askari?
Kazi ya bunduki, wewe ukiwa na bunduki hiyo siku yako, kama askari hiyo siku ilikuwa nini?
Mimi kama askari, bunduki ni kifaa cha kazi ya askari.
Naam.
Ndio.
Nakuuliza, haya tuelezee majukumu yako kama dereva.
Kuhakikisha gari safi, kuchukua watu kupeleka mahali moja, kuregesha, kuchukua chakula kupelekea watu na kuhakikisha majukumu ama KWS inatimiza malengo yake from day to day.
Sawa. Kwa hivyo jukumu lako pia ni kuchunga mtu ambaye ameshikwa,
Kama driver askari, ndio
ni jukumu lako.
ni jukumu langu.
Kwa kawaida umefanya kazi kwa miaka 16, mtu akishikwa inafaa achungwe na askari wangapi?
Anafaa achungwe na mtu ambaye ako capable kumchunga. Mtu mmoja, wawili inaweza.
Mtu mmoja, wawili. Ulikuwa hapa tukiambiwa kuwa bunduki huwa zinatoka mbili mbili, kweli? Ulikuwa hapa.
Na nani?
Tuliambiwa hapa na mshahidi kuwa, mshahidi wenu, mshtakiwa I mean, alituambia hapa bunduki huwa zinatoka zikiwa in pairs. Ulikuwa hapa. Unakumbuka?
Sikumbuki.
Kumbuki. Kwa hivyo hii yako pia yako ilikuwa gani?
Can you put it clearly, because I don't also remember very well.
And I remember when Abuya pressed on that issue.
There was nothing that came up. Let's just move on. Move on.
Sawa, tuendelee. Kutoka Sentry mpaka investigations ni umbali gani?
1.5 kilometers around,
1.5 kilometers, around 1.5 kilometers. Investigations office iko ndani ya park ama nje ya park?
kwa nje ya park.
Iko nje ya park. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ulikuwa naye Sentry, hebu tueleze mbona hungemfikisha investigations office na ni karibu sana kutoka pale kwa Sentry?
Nimesema sababu tatu. Sababu ya kwanza, mimi nilikuwa sina particulars zake zozote. Mtu
Umetuambia ulijua jina yake, endelea.
kuna particulars kama GPS coordinate ya mtu pale aliponoshikwa, sio no jina peke yake. Wao wanataka GPS coordinates, wanataka jina ya mtu, ID yake, ile kitu alikokuwa nayo ameshikiwa nayo, alishikwa kwa makosa gani.
Naam.
I knew nothing about those.
Ah, good.
Hizo ni vitu zote.
Sawa. Kwa hivyo sawa ni umejibu.
Nyingine pia
Kwa hivyo huwezi jua kweli huyu mtu alikuwa anaitwa Kilonzo, kweli?
alivyoniambia kwamba anaitwa Kilonzo,
Ajibu swali, huwezi jua alikuwa anaitwa Kilonzo. Haukuwa na particulars zake, umetuambia hivyo, ungethibitisha anaitwa Kilonzo. Kweli?
aliniambia yeye mwenyewe kwamba anaitwa no Kilonzo.
You know, let him answer the question. Ni kweli ama si kweli? Haungejua huyu mtu anaitwa Kilonzo. Umesema vitu zinatakana ni ID, coordinates na nini nyingine? Umesema nini nyingine? Umetaja nini nyingine? Vitu vitatu.
GPS coordinates, ID Na anything ambayo aliyokuweko nayo, time of arrest,
GPS coordinates, ID na nini? Aya, ndo nimesema huko na hizo particulars. Kwa hivyo mtu alikwambia anaitwa Kilonzo, hungejua kama anaitwa Brian, kama anaitwa Kevin, kama anaitwa Dan, hungejua kweli?
Singejua.
Aya. Kwa hivyo ulikuwa unatuelezea mbona ungemfikisha kule investigations kwa sababu ya mambo matatu. Kwa hivyo nini kafanyika baada ya hapo?
I was under orders pia, so ilikuwa siwezi nikahalifu amri ile huko nimepewa ya kwamba nisubirie hapo. Na ya tatu, mimi sikuwa part ya operation ya hiyo no siku. Mimi ilikuwa jukumu langu liko nichukue wale askari nije nipatiane kwa Noah Wachira, then niregee kwa base yangu. So yeye aliniambia tu kaa hapa unisubirie nitakuja kuchukua.
Kwa hivyo hukuwa part of the operation.
Sikuwa part ya any operation hiyo siku. Mimi nilikuwa nichukue askari nije nimpatie yeye aende, mimi niregee back to the base.
Kwa hivyo huyu mtu ambaye mlimshika kwa kawaida, kwa sababu umesema umefanya kazi kwa miaka 16, ni jukumu la nani ya mtu ambaye ameshikwa? Ni nani anafaa mchunge? Ni jukumu la nani?
Askari.
Ni jukumu la askari. Na wewe ni askari.
Ndio.
Kwa hivyo unatueleza mbele ya mahakama ilikuwa jukumu yako kuchunga huyu mtu.
Mimi ndio nilikabidhiwa, so ilikuwa ni jukumu langu mimi kumchunga.
You know, I believe I'll let my colleague take over.
Nitaendelea na penye ameacha. Confirm kwa wakati ulikabidhiwa huyo mtu ambaye alikuwa ameshikwa na timu ya Wachira hapo sewage, alikuja kwa mikono yako.
Rudia tena.
Huyo mtu wakati ulifika hapo sewage ukapatana na timu ya Wachira wakiwa na gari ya Chemirmir.
Ndio. Ndio.
Confirm kuna mtu ambaye alikuwa ameshikwa.
Ndio.
Na confirm pia huyo mtu alikuwa amevaa nguo za black na alikuwa mwanaume.
Ndio. Ndio.
Confirm huyo mtu alikabidhiwa mkono mwako.
Ndio.
So at that point alikuwa under your care and custody.
Ndio.
Na huyo mtu hakuwa amekuja kutembea park, alikuwa mtu ambaye ameshikwa. He was an arrested person.
Ndio.
Hapo sewage wakati ulifika, confirm uliona Gordon Duale,
Niliona.
George Kibaki?
Samahani, kuna watu koko nikiwajua tangu kitambo, lakini kuna watu wengine nilikuja kuonea hapa Lake Nakuru. So hadi saa hii kuna watu wengine bado sijajua kwa sababu pia sijakuwa kwenye active operation. Au kama watu kama kina Gordon na kina Lual, I know them kwa sababu nimefanya nao kazi mahali kwingine.
Washtakiwa hawa ambao wako kotini uliwaona hapo?
Hawa sasa nawajua kwa sababu pia nimekuwa nao kwa hii no kesi. Kwa hivyo niliwaona hawa walikuwa hapo.
Walikuwa.
Ndio.
Gordon Lual alikuwa mshahidi kwa hii kesi, George Kibaki uliwaona? Walikuwa washahidi ambao pia ni ofisa wa KWS.
Ndio.
Kwa hivyo walikuwa hapo sewage.
Walikuwa.
Na unasema wakati ulisikia Wachira akidirect huyo mtu aingie kwa gari yako.
Ndio.
Na alikuwa amevaa nini? Sorry, alikuwa na nini huyo mtu? Unasema ulimfanya search.
Hakuwa na anything.
Eh?
Hakuwa na anything. As in katika mifuko hakuwa na anything. Isipokuwa alikuwa na gunia alikuwa amejifunga nayo kwenye tumbo.
Amejifunga aje? Hiyo gunia ilikuwa imefungwa aje kwenye tumbo lake?
Gunia ilikuwa iko na kamba, alafu ameiwrap round yake hivyo. Ina ile no kamba.
Kwa hivyo alikuwa na kamba.
Gunia iliyoko iko na hiyo no kamba ya kabisa.
Uliona kamba? Ulieleza kuwa alidirect ofisa ambaye anaitwa Apokor.
Benjamin Akokor.
Akokor alimfunga.
Ndio.
Alimfunga wapi?
Mikono.
Mikono peke yake?
Mikono peke yake ya.
Na huyo mtu alikuwa katika hali gani?
Kwa condition sawa sawa kabisa.
Eh?
Alikuwa iko sawa.
So instructions zako zilikuwa gani kwa huo wakati ulikabidhiwa huyo mtu ambaye alikuwa ameshikwa?
Kwamba nichukue suspect nikakae naye sentry box ambayo iko main gate mpaka kina Afande Wachira watakapomaliza operation yao kutoka Vietnam, watapita wakimchukua na wale suspect wengine ambao watakuwa wamepata.
So uliambiwa uende na suspect sentry gate.
Sentry box ya.
Na confirm kwa wakati ulifika sewage, huyo mshukiwa alikuwa ashashikwa.
Ndio.
Wewe haukumuarrest.
Sikumuarrest mimi.
Okay. So unasema ilikuchukua dakika ngapi kutoka hapo sewage hadi sentry?
Around kama 10 minutes.
Dakika 10. Na hapo sentry, confirm sentry box ni hii ambayo iko kwa gate ya park.
Affirmative.
Ni unaweza describe sentry box?
Sentry box ukifika pale kwa main gate ile ambayo watu wanaingia nayo, ile ya kwanza kwa ile lami, alafu unaingia ile kale ka kinyumba unaona hapo, hiyo ndio inaitwa no sentry box.
Ni hiyo small structure ambayo iko manned na officer.
Exactly. Yeah.
Okay. So confirm ndio utoke sewage ufike kwa hii sentry box. Ulipita kuna ofisi zenyu hapo zingine. Kuna ofisi hapo.
Ndio. Ndio.
Na hizi ofisi haziko mbali na gate.
Ndio.
Ni kama mita ngapi?
About kama 200 meters hivi ama 3, something kama about kama 200 meters tu hivi.
And confirm pia ukiwa hapo sentry box unaweza ona old main gate.
Ukiwa wapi? Sentry box.
Yes, the new gate. Unaweza ona ile ya kitambo.
Hauwezi ona.
Ni mbali gani?
Around kama 600 ama 700 meters, but kuna miti hapo hivyo, huwezi kuona huko. Ukiwa huko huwezi ona.
Ukiwa wapi huwezi ona wapi?
Ukiwa hapo mahali kwa unasema kwa hii gate ya hapo kwa sentry kuna miti miti, huwezi pata clear vision mpaka huko kwa old main gate.
But una confirm ya kwamba kutoka kwa hii sentry box hadi hapo penye kuna ofisi zenyu hapo si mbali.
Si mbali.
Na hizi ofisi ziko karibu na main gate.
Ndio.
So kulingana na wewe kama ulitoka hapo sewage kama saa ngapi hivi? Unasema ulifika around saa 5. Sorry, saa ha?
Sikukaa sana. Ilikuwa hiyo saa 5 na hilo zoezi lote la huyo mshukiwa
Kwa hivyo kama ilikuchukua dakika 10, ilikuchukua ulifika kwa gate saa 5 na dakika 10 hivi.
kitu kama saa 5 dakika 10, saa 5 dakika 20, somewhere hapo hivyo.
So kuanzia saa 5 na dakika 10, kuanzia hiyo wakati saa 5 hadi saa 7 ulikuwa na mshukiwa hapo kwa sentry box. Huyu mshukiwa alikuwa wapi?
Ndio. Kwenye gari.
Ndani ama nje?
Ndani ya gari.
Na wewe?
Nilikuwa nje ya gari.
Ulikuwa nje ya gari?
Yeah.
Ulikuwa wapi haswa?
Nje ya gari. Sikuwa mahali moja, huko nikizunguka nikiangalia. Hata hiyo time pia ndio huko tukizungumza, mara kidogo huko namuuliza kitu ananijibu.
Unazungumza aje na yeye ako ndani?
Nimekwambia iko madirisha huko tukiongea hivyo. Mimi saa nyingine pia kwa naingia pia ni kwenye gari tukiongea kidogo, nimeshuka naangalia kitu.
So unasema wakati ilifika saa 7 Wachira alicontact via radio na akakwambia uelekee sewage.
Yes.
Kuna sababu yoyote hukuacha mshukiwa ama hukumpeleka kwenye investigation office?
Ndio iko.
Sababu gani?
I was under orders.
So wewe ukielekea sewage, instructions zako zilikuwa gani?
Niende sewage nikaangalie kama kuna anything ama kama kuna watu, kama kuna fishermen ambao wameingia, ikiwa ndio nimuelezee, na kama hakuna ni hang hiyo no area ndio ni distract wale plan zao. Kama mtu kwa anataka kuja kuingia, akiniona hataingia tena.
Kwa hivyo wewe ukienda sewage, among your duties ilikuwa kufanya patrol.
Yeah.
Na pia ulikuwa uchunge mfungwa ambayo ulikuwa nao.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya kawaida.
Kawaida.
So ulifika sewage?
Yeah, nilifika sewage.
Ukakaa muda gani? Ilikuchukua muda gani? Same amount of time?
Siwezi kuambia the exact.
Ama ulienda sewage hapo yourself?
Nilifika sewage nikaangalia zile ma area ilikuwa nimeambiwa, nikaangalia hapo hapo sewage kuna mabarabara zile ambazo fishermen nilikuwa nimesema wanaingia nazo.
Ni area gani hizo?
So hizo ndio nilikuwa ndo nimeenda kwenda kuangalia if kama kuna fisherman ambao kwa ameingia, unaweza kuona na foot zao.
So ulifanya hiyo patrol pia ukichunga huyu mtu ambaye alikuwa ameshikwa kwa muda gani?
Siwezi jua exact time.
From two, from one.
Kuanzia nilipopewa nilikaa naye.
From one, mimi nasema wakati umetoka Sentry Box mwendo wa saa 7 ukielekea sewage ufanye hiyo patrol.
Ndio.
Ulikaa na yeye muda gani ndio apotee?
Kama nilipofika tu na sewage hatukukaa sana, kwa sababu baada ya kuangalia tu hizo hapo hapo ndo aliniambia kwamba alikuwa anasikia kwenda kujisaidia. So hapo baada ya kwamba kwa nishaangalia ndo nikaweka gari kando, nikaenda kumfungulia ndo aende akajisaidie.
So unasema ndio atoroke alikugonga kutumia elbow.
Ndio.
Kuna pahali pengine uligongwa?
Ni kwa kifua.
Eh?
Alinigonga kifua.
Hii information uliona necessary kuambia Muhuri ama ni kitu unatuambia sasa kwa sasa?
As I said earlier, Muhuri alikuwa akiniuliza na mimi wako namjibu. Hakuniuliza hiyo.
Uliona umuhimu wa ya kumwambia kwa sababu hayo maneno hayako kwa statement yako ambayo wewe mwenyewe umeconfirm ulisign.
Hakunipatia nafasi ya kumwambia.
So una confirm haukumueleza hayo mambo.
Me I thought koko ni muhimu nimwambie, but yeye ndo hakutaka.
Kwa hiyo unasema uliumia sana
Yeah.
kiwango ambayo ilisababisha ukaanguka chini.
Ndio.
So hii ilichukua muda gani wewe yeye kukugonga ukaanguka? Kitambo angalia ukaona ameanza kutoroka.
Within a blink of an eye. Ilikuwa haraka sana. Kitu alinishtukia nayo, like alikuwa ameshafanya calculation zake mzuri. So mi wakati ile nimeenda kwenda kufungulia mlango, akaniwahi hapo.
Okay. So unasema baada ya hapo ulijaribu kumkimbiza na hukumpata.
Ndio.
Alikuwa anakimbia akielekea wapi?
Katika hiyo pori, hiyo side ya chini ya katika maji.
Eh?
Katika pori, barabara si iko mbili hapo katika eneo sewage. Si unajua kuna side ya juu na hii side ya chini. So hii side ya chini ambayo iko na pori, side ya katika maji hiyo ndio alikimbia nayo.
So alikuwa kulingana naye alikuwa anakimbia towards the park inside, ndani zaidi.
Alikuwa anakimbia huko ndani sasa kwa ni katika maji, alikuwa anakimbia towards WCK.
WCK kuna nini?
Eh? Alikuwa anakimbilia towards WCK.
So unasema uliamua kurudi kwa gari yako na ukafanya kitu ambayo ukaamua kufanya kitu ambayo inaitwa fieldcraft, kulay ambush kwake.
Yeah.
So ni nini haswa?
Fieldcraft ni masomo ya paramilitary ambayo ina
Ulifanya nini haswa hii ambayo inaitwa fieldcraft?
Fieldcraft ni masomo ya paramilitary ambayo ndani yake ndo kuna topic ya ambush. So nilitumia hiyo ujuzi wa kwenda kuweka ambush mbele yake. As in, kama mtu amesha kuzidi na kama ni masaa ama ni mwendo na unajua pale mahali anapoelekea, unaamua kwenda kulay ambush mbele yake.
So ulienda ukampita ama unamaanisha ni ukienda mbele yake?
Kama sasa unajua huyo mtu anaelekea towards the new park na unaona tayari ako mbele yako, wewe unaweza kuamua kutumia njia nyingine ya haraka uende mbele, unaenda kumcounter attack.
So wewe ulijua anaenda wapi ama ulienda wapi mbele yake?
Kwa vile alikuwa anapokimbia, alikuwa anakimbia towards WCK 1, na pia kwa hiyo kwa ile muda wa hizo siku mbili tatu ambazo kwa nimeishi hapo, kuna njia notorious zaidi hapo WCK. So nilijua alikuwa anaenda kutumia hiyo njia kutoka nayo. That's why ndo nikawa opt kwenda kumfanyia, kwenda niko kwa hiyo ambush huko mbele.
So hapo ukienda hapo mbele yake ulikaa hapo?
Yeah, nilikaa.
So ulienda na gari?
Nilienda na gari na nikashuka kwenye gari, nikaingia katika pori.
So uliacha gari ukashuka?
Niliacha gari, nikashuka, nikaenda nikaangalia kwa ile njia kama tayari ameshapita, nikaona bado. Nikaingia nao katika pori kumngojea.
Sawa, ilikuchukua muda gani kutoka hii pahali ambapo alitorokea, pahali ambapo alikugonga akatoroka, hadi hapa ulienda kulay ambush? What distance ilikuchukua muda gani kufika hapo?
Kwa nimesema kwa sababu huko naenda na bado nikiangalia, nilikuwa naenda tu polepole. Nilitumia around but siko sure kama 10 minutes hivi. Nikaenda paka hapo na nikaenda nikalay ambush.
So unasema uliacha gari ukaingia kwenye pori.
Ndio.
Ukiwa ukakaa muda gani kwa pori ukilay ambush?
Nilikaa kwa nilikuwa niki estimate kama mtu anayekimbia anaweza nofika hapo kwa muda gani, pia around kama pia 10 minutes.
Mimi nasema wewe ulikaa muda gani ukilay ambush?
Around kama pia 10 minutes hivyo.
Kwa huu wakati wote tangu huyu mshukiwa atoroke, hauku radio Wachira ama hukumpigia mtu yoyote simu kumweleza tukio ambalo limetendeka?
Sikumpigia wala sikucall anyone. Sikuitisha.
Kwa sababu umetueleza pia ulikuwa na bunduki. You did not even fire a warning shot kwa hewa kumshtua huyu mtu.
Sikupiga kwa sababu hiyo surrounding ni surrounding ya tourist na unaweza uka scare wao. Na pia sheria ya bunduki, before you fire you should know your target and its surrounding.
Mimi nimesema kwenye hewa, hukupiga bunduki kwenye hewa kumshtua.
Kwenye hewa ukipiga still bado itarudi chini, na kama nilivyokuambia
So, hiyo ndio swali yangu, ulipiga ama haukupiga?
sikupiga kwa sababu ya hizo ndio sababu.
Sawa. Apart from bunduki, kuna kitu kingine ulikuwa umejihami nayo hiyo siku?
Kama nini?
Mimi sijui, wewe tueleze, ulikuwa na nini ingine?
Vitu za kazi ama unasema
Ulikuwa na simu yako?
simu yangu ya nilikuwa nayo
Yes. Hukumpigia mtu yoyote simu?
katika moja ya protocols za katika nini, tukiwa kwenye kazi unaachana mambo ya simu, unaachana mambo ya simu.
Haufai kupiga simu?
Yaani usikue unajiinvolve sana mambo ya kwenye simu.
Hii si kitu ya kawaida, kuna mtu ambaye ametoroka. Haukupigia mtu yoyote simu kuitisha reinforcement ama kuomba usaidizi kwa sababu amekupiga na amekuumiza sana.
Official communication ya KWS, official communication ya KWS ni radio.
Mi nauliza, haukupigia mtu yoyote simu? Confirm, haukupigia mtu yoyote simu.
By that time bado
Swali yangu tu ni yes or no.
sijapigia kupigia mtu simu, sikupigia mtu simu.
Yes, your officers, your in charge, hukupigia Wachira
Wachira nilikuja kumuelezea baada ya kuja kuniita.
hiyo wakati alipotea? Swali yangu ni simple, haukupigia Wachira ambaye alikuwa immediate supervisor wako?
Sikumpigia bado ilikuwa nikimtafuta huyo mtu.
So ni Wachira ndiye ajue huyu mtu, ndiye apate habari kuna mtu ambaye amepotea. Ni yeye alikupigia kupitia radio, si wewe ulimjulisha.
Alinipigia kutaka kujua findings ya ile area alikuwa amenituma, ndo kabisa nikampatia na hiyo information.
So confirm, it is Wachira who called to inquire. It is not you who informed Wachira.
Alinipigia kutaka kujua information ya.
Kwa nini haukuona necessary kujulisha mkubwa wako wakati hili tukio lilitendeka?
By that time kama ningesimama na nikaanza kuelezana, yule mtu angepotea. Bado niko na moyo kwamba naweza nikampata within time. So kama ningelisimama na nikaanza kufanya communication na kuelezea watu wengine, angelinipotelea easily.
Kulingana na wewe, hii radio unasema ilikuwa mounted kwenye gari. Kwa hivyo wewe kuzungumza kwenye radio haingekuzuia chochote kuendesha gari.
Ndio nakwambia by that time ilikuwa huwezi ukakuwa unaendesha gari unaangalia mtu na unataka communicate.
Lakini ulikuwa unaweza kuendesha gari na pia kumchunga mwenye ambaye umeshika na pia unafanya patrol, lakini kupiga
Yeah. Ndio nakwambia by that time
ulikuwa unaweza kufanya hizi mambo zote simultaneously.
nilikuwa siwezi nikanoelezana kwa sababu huko niko na moyo naweza nikam rearrest tena.
So unasema Wachira wakati alikupigia ulimweleza na alikaa ni kama amekasirika.
Alikuwa amekasirika.
Na unasema baada ya dakika 5 pia alikupigia na akakwambia uende kwenye observation point.
Yes.
Kulingana na wewe, mtu akiwa kwenye observation point anaona the whole of sewage area.
Yes.
Wewe uliona huyu mtu ambaye unasema alipotea?
Sikuweza kumuona.
Confirm hii sewage area ni, sorry, hii observation point iko ndani ya park.
Yes.
Na umesema ulikuwa unaangalia hapo awali nilikuwa nimesema nilikuuliza ulikuwa na vifaa gani, ukasema tu ulikuwa na bunduki pekee.
Nilikuuliza vifaa vya kazi, alafu hiyo swali au kuirudia tena.
Ulikuwa na nini?
Nilikuwa niko na bunduki, I had binoculars, nilikuwa niko na hydration bag ya nio maji, nilikuwa niko na webbing.
Uko na webbing ni
Webbing. Webbing ni ile koti huwa watu wanavaa, unaweza weka nini hizo zile magazine za risasi,
nini ingine?
hizo vitu
Ha?
hizo nilikuwa nazo.
So ni ushahidi wako wakati unafanya hii ukimfukuza huyu mtu ambaye alikuwa amepotea, ulikuwa unakimbia kama umezibeba hizo vitu zote ambazo umetaja hapo.
Nilikuwa niko na webbing na bunduki.
They were on your body.
Yeah.
So as you ran, they were with you.
Ndio.
Zilikuwa wapi?
Binoculars ilikuwa kwenye shingo, webbing ilikuwa nimevaa, bunduki ilikuwa katika mkono.
Kwa hivyo wakati ulishuka na mshukiwa, ulishuka kama umevaa binoculars kwenye shingo, wakati alikwambia anataka kwenda haja ndogo,
Binoculars ni kama tu nguo, unaweza kuwa unaenda nayo tu kila mahali.
ulishuka ikiwa it was on you.
Nikishuka, it was on me all the time.
But gun umeeleza ndio unaweka kando.
Bunduki pia nilikuwa nayo. Bunduki ukiwa unaendesha gari
Hapo awali ulikuwa umesema gun wakati unaendesha gari ilikuwa kwenye kiti.
iko kwenye mlango, not kiti, nimesema katika mlango, hapa katika mlango yangu, so that ndo nikishuka naweza kushuka nayo.
Kwenye? In short, when you're driving, it is not on your body.
Nikiwa naendesha gari, it is not on my body, yeah.
Yes. What is in your body? Apart from umeshatuambia binoculars, nini ingine?
Magazine ile webbing.
So unasema ulikaa kwenye hiyo OP hadi saa 11.
Yes sir.
So this is from ilikuchukua huyu mtu alisema alipotea 20 minutes past 1 to 5. You are at OP.
Yes sir. Yes sir.
Hiyo OP iko manned? Is it manned? Iko na watu?
Hapana. Hapana.
Okay. Ulikuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu.
So unasema saa 11 ulitoka kwenye OP kwa sababu mlikuwa mnafanya collapse. Collapse ni nini?
Call up ndio zile events za siku yote, kila mtu yule alikuwa anapeana ripoti yake kwa headquarter yetu, ndo zinakuwa booked sasa katika OB. Kama ulikuwa umeenda no patrol mahali, umeona nini, ndo unaelezana hapo. Kama ulikuwa uko na arrest, unaelezana hapo.
Okay. So wakati wewe ulitoka kwenye OP ulienda wapi?
Wakati nilitoka katika OP nilikuja katika gari, nikafanya call up na ndo nikapokea order ya kuenda investigation office
So hii call up ulifanya kwa njia ipi?
ya radio call.
Ulikuwa una inform nani?
Sisi sote tunanoelezea Afande Noah Wachira. Yeye ndio immediate boss wetu, alafu yeye ndo atanoelezana huko juu.
So hii call up yako was between wewe na Wachira.
Ndio.
So unasema uliingia kwenye gari akakueleza, akakupea instructions zipi Wachira baada ya call up?
Baada ya call up that niende investigation, niende nikachukue wale askari wa zile block zetu ambazo ziko karibu na mimi, which is Alpha 1, Alpha 3 and Alpha 5.
Yes. So ukisema investigation ni investigation office yenyu.
Yeah.
So ulichukua nani huko investigation?
Wale askari niliokuwa nimekuja nao plus wale kuwa wamechukuliwa na Afande Wachira kutoka Alpha 5.
Ukaenda ukawapeleka kwenye base zao ambazo wanakaa.
Tulipotoka hapo, instruction aliyotupatia ilikuwa twende tukafanye clearance ya ile area pale. So tulienda kufanya clearance mpaka giza ilipoingia, mpaka giza ilipoingia.
Mpaka saa ngapi?
Giza ilipoingia tu, unajua siku hizi mara giza huwa jua inaweza ikazama 6:30, saa nyingine inaweza ikazama 6:43.
Umekuwa ukitupea estimate ya time. So ulifanya clearance hadi saa ngapi?
Siwezi kuwa sure sana, but nimekwambia tu mpaka giza ilipoingia. Kutoka nilipochukua watu kule tukakuja nao mpaka huko tukafanya hiyo hapo clearance
Okay, ilikuchukua muda gani kutoka OP hadi investigation office?
around 10 minutes.
So ulikaa investigation office ama uliwachukua tu, ulifika na ukawachukua na mkatoka?
Hapana, nilifika tukapatana na Afande Wachira hapo. Kwanza aliendelea kunisomea mbaya sana.
Kwa hivyo ulipatana na afisa Wachira wapi?
Yeah. Kwa investigation office hapo kwa hizo ofisi zao.
So ulikaa kwa investigation office muda gani?
Sikukaa kwa investigation office.
Okay, what were your instructions from Wachira after that?
Aliniambia nichukue hao askari twende tukifanya clearance, then ndio niwa drop kwa base zao.
Clearance ni nini? Tueleze.
Clearance yani kwenda kufanya patrol tuone kama tutaweza kuona anything kwa ile area ambayo ilikuwa kwa huyo mtu ametorokea before
Kwa hivyo mlienda patrol
turudi tena kwenda kufanya clearance ambayo ni kama patrol area ya no sewage, area ya sewage.
wapi? Eh? Mlikuwa mnafanya patrol kwa sababu gani?
Tunataka kufanya clearance ya yule mtu aliyenipiga na akatoroka.
So mlifanya hii clear hiyo event ilichukua muda gani? The clearance thing iliwachukua muda gani?
Nimesema sitaki kudanganya koti, nilichukua yani mpaka tu giza ilipoingia, ndio
Umesema hapo investigation haukuchukua muda. Ulitoka OP na ikakuchukua 10 minutes kufika investigation office. So unaweza sema ulifika investigation office 5:10.
5:10, 5:15, but tulikuwa na conversation mimi na Afande Wachira.
Okay. Kwanza confirm hapo investigation office umesema uliona Wachira.
Niliona Wachira.
Hao wengine uliona?
Hapana, hao sikuwaona.
Uliona watu ambao walikuwa wameshikwa?
Hapana, walikuwa wameenda kubukiwa by that time.
So hii OP ulienda na nani haswa?
OP
Sorry, hii clearance ulienda na nani?
nilienda na wale askari ambao
Ni nani?
nakwambia ni kina nani? Kina Benjamin Akokor na timu yake, na kwa mimi nilikuwa niko na Dennis Kipyegon na Kiprop, alafu na wale wengine ambao kwa nimechukua kutoka Alpha 3, of which siwajui na majina yao. Ilikuwa bado mimi pia niko mgeni sana. Nilikuwa niko na only siku 3 hapa. Ilikuwa ndo nimetoka Tsavo.
So after that, kulingana na wewe, baada ya kufanya hiyo clearance ambayo huwezi estimate time,
Baada ya kufanya clearance at around 1900 ndo nilimweleza Afande Noah Wachira kwamba tumefanya clearance na hatukupick anything.
Kwa hivyo 7 PM ndio kulingana na wewe ndio mliacha kufanya kazi ya clearance.
Ndio nilimwambia Afande Wachira kwamba tumefanya clearance na hatukupika anything.
Kwa hivyo mkaenda wapi?
Nikapeleka askari back to their bases and we call it a day.
Ulipeleka nani kwenye base?
Askari.
Ulidrop Gordon Lual wapi?
Gordon Lual hakuwa katika timu yangu.
Ulidrop George Kibaki wapi?
Hakuwa katika timu yangu.
Brian Munio?
Brian Munio. Hawa watu siwajui kwa majina. Maybe unaonyeshe picha zao, uniambie huyu na huyu na huyu.
Ulidrop charge sheet. Ulidrop mshtakiwa wa kwanza wapi? Wa pili?
Ambaye ni nani?
Charge sheet. Ulidrop Lorogoi wapi?
Hakuwa katika timu yangu.
Wabukala?
Hakuwa katika timu yangu.
Ochieng?
Hakuwa katika timu yangu.
Na Kimaiyo?
Hakuwa katika timu yangu.
Kwa hivyo ulidrop nani?
Nilidrop askari walikuwa wako katika Alpha 1, Alpha 3 and Alpha 5.
Walikuwa wangapi ambao ulidrop?
Katika Alpha 1 mimi pia ni mtu wa Alpha 1, tulikuwa kuna Dennis na
Walikuwa wangapi kwa jumla watu ambao ulidrop?
Around 7. Around 7 hapo.
So na hao 7 hauwezi tuambia ni akina nani?
Mmoja wao alikuwa ni Benjamin Akokoro, but kama nikipata ile duty roster naweza know kuonyesha alikuwa huyu na huyu na huyu, ama yale majina yalikuwa katika ile operation naweza kuambia alikuwa ni huyu na huyu na huyu.
So tunaweza sema ulitoka investigation office around some minutes after 5 up to 7 mkaenda kufanya clearance. Hiyo ndio ushahidi wako.
Ndio.
Na bado hamkumpata huyu mtu ambaye alikuwa ametoroka.
Hatukupata.
So kutoka hapo ulielekea kwenye makao yako?
Ndio.
Na shughuli yako ya kazi ya hiyo siku iliishia hapo?
Ndio.
Tarehe 19 Januari ulikuwa kazini?
Ndio.
Ulikuja, uliona, uli find it necessary kupiga ripoti ya huyo mtu ambaye alipotea?
I reported
Where did you report?
To Afande Wachira.
Apart from Wachira, did you find it necessary to report it anywhere else?
Sasa nikiwa kazini,
Au kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi?
Nikiwa zangu kazini, I report to Afande Wachira.
Uliripoti kwenye kituo cha polisi?
Sikuripoti kwa kituo cha polisi.
Unaofahamu kuna makosa ya mtu kupotea akiwa kwenye custody ya afisa? Escape from lawful custody?
Ndio.
Uli find it necessary kuripoti hilo tukio?
Ndio nakwambia mimi nikiripoti kwa Afande Wachira, I reported.
Uli find it necessary kuripoti kwa polisi hilo tukio?
Yeah. Siwezi kwenda kwa polisi kama mkubwa alikuwa hajaniambia kama tuko tunafaa twende kwa no polisi.
Kwa hivyo wewe haukuona haja?
Mimi at all time nakuwa guided na no vile mkubwa atakavyoniambia. So kama nilikuwa nimesha report kwake, kama angeona kwa kuna haja ya twende tuka report police, he was the one ndo angeniambia kwamba tunaweza kana kwenda kupiga report kwa polisi.
Okay. Uli find it necessary kupiga ripoti kwenye OB yenyu ya KWS ya kwamba kuna mtu amepotea wewe mwenyewe because alikuwa mikononi mwake?
Kitu mimi
Confirm haukuweka hilo tukio kwenye OB ama kuconfirm kama kuna tukio kama hilo limewekwa kwenye OB.
Sisi na OB hatupatani nayo kabisa. OB iko huko headquarter, sisi tuko kwa, sisi kazi yetu ni kuripoti, wao ndo wana nakili matukio ya
Mimi nasema ulikuwa kazini, ulienda kuhakikisha hilo tukio limewekwa kwenye OB yenyu ya KWS kama tukio ambalo lilikuwa limetendeka tarehe 18 Januari 2025.
every Yaona
Confirm haukufanya hivyo.
Every movement ya askari akiwa kazini inakuwa guided na yule mkubwa. Ilikuwa siwezi kutoka point moja kwenda point nyingine kama ilikuwa sijaambiwa.
Kwa hivyo Wachira alikupigia simu ama alikueleza kwa njia yoyote usipige ripoti kwenye ofisi yenu ya KWS kwamba kuna mtu amepotea mikononi mwako?
Nilimuelezea na akanambia imekuwa booked katika OB.
Wewe mwenyewe ulienda kuhakikisha ama ulipiga ripoti wewe mwenyewe kwa sababu alikuwa kwa mikono yako?
Ndio nakwambia kila siku
Confirm haukufanya hivyo.
tukipeana ripoti, we don't.
I think my question is just clear. Confirm haukufanya hivyo.
I reported.
Confirm haukuenda kwenye OB yenyu ya KWS kupiga ripoti wewe mwenyewe as the officer concerned.
As I told you, siwezi kutoka point moja kwenda kwenye OB nyingine kama sijaambiwa.
Just answer.
Let's avoid this further. Yes.
If the witness could just be directed to answer my question, it's a yes or no question.
Why are we clicking?
Sorry?
Why are people clicking?
I didn't get your questions.
Yes, people are clicking in dissatisfaction with the responses. Can we be decent?
Oh.
Yes, repeat your question.
Confirm ya kwamba wewe mwenyewe haukuripoti kwenye OB yenyu ya Kenya KWS hili tukio la ambaye mshukiwa ambaye alipotea hiyo tarehe 18 Januari.
I reported.
Wewe mwenyewe haukuenda.
Siruhusiwi mimi mwenyewe kwenda, ni mkubwa ndo anayefanya hiyo no kazi.
Mr. Witness, the question is very straight, and let's not spend a lot of time on it.
Yes sir.
The question is very specific. Did you or did you not?
I did not.
Yes, as simple as that. Next question.
Kwa hivyo hili lilikuwa tukio la kawaida,
Tukio gani?
wewe kupigwa na mtu kutoroka, lilikuwa tukio la kawaida,
Sija kupata bado.
lilikuwa jambo la kawaida,
Jambo la kutorokwa na mshukiwa huwa ina happen. So si jambo geni katika kazi. Sometimes tuna arrest watu, wengine wanaweza wakafika katika station, wengine wanatoroka. So ni kitu ya kawaida.
ni kitu ya kawaida,
Sometimes hata askari wanapigwa, wanauawa na hao watu washukiwa.
na hiyo ni mambo ya kawaida.
As in, kwa watu wanao interact ni kitu ya kawaida. Sababu kama leo nimekushika, kesho anaweza kunipata yeye.
Confirm ya kwamba haukupata matibabu yoyote kwa haya majeraha ambayo unasema yalikuwa chungu sana kiwango ya kwamba ulianguka chini na ukakuwa overpowered.
Nilikuwa na first aid kit.
Haukupata hapa hivi vile vile uko kotini, you have not, haujatoa kitu yoyote kuonesha kwamba ulipata matibabu yoyote kwa sababu ya hayo majeraha.
Niliji attend mwenyewe. I attended to myself.
Mi nasema confirm haukupata usaidizi wa daktari.
Nilipata, sikupata.
Hukufanya hivyo kwa sababu hii ambayo unatueleza ni mambo ya uongo.
Uongo. Sio hivyo.
Hakuna kitu kama hicho kilitendeka.
It happened na nakwambia nilijihandle mwenyewe, nilikuwa niko na first aid kit. So baadaye nilikula painkiller na kila kitu kakuwa sawa.
Unajua kwenye sheria za KWS hamuna mandate ya ku confine mtu yoyote.
Yes.
Mkishika mtu mnafaa msafirishe hadi kituo kilicho karibu cha polisi ndani ya masaa 24.
Ndio.
Confirm wewe haukufanya hivyo.
Sikufanya hivyo.
Na licha ya kutuambia huyo mtu alitoroka, haukupiga ripoti yoyote
I reported.
kwenye kituo cha polisi.
Sikupiga katika kituo cha polisi.
Hizi unasema wakati huyu, nitakurudisha hapo nyuma, unasema wakati huyu mtu alikabidhiwa mikononi mwako alikuwa na gunia ambayo alikuwa amejifunga kwenye kiuno na kamba. Hizi vitu ziko wapi?
Alikuwa nazo, na wakati akikimbia bado alikuwa nazo.
Kwa hivyo akienda haja ndogo alikuwa bado amejifunga gunia kwenye kiuno chake.
Si eti ni si kama ilikuwa nguo, ilikuwa ni gunia, nafikiri ilikuwa anataka kwenda kutumia kwa kubebea na samaki. Alikuwa ameikunja, ndio maana alikuwa ameifunga.
Kwa hivyo sasa unataka kubadilisha, ilikuwa imekunjwa tena, haikuwa imefungwa kwenye kiuno chake.
Gunia ilikuwa imefungwa katika kiuno chake, but in a way kwamba si eti koko imetirizika paka huko chini ama ilikuwa iko paka juu, ilikuwa iko katika kiuno chake hapa hivi peke yake.
So hizi vitu ziko wapi?
Alikuwa nayo muda wote huo.
Akienda haja ndogo alikuwa nazo.
Yeah, alikuwa nayo.
Unasema ya kwamba wewe ulikuwa handed over huyu suspect. Kwa hivyo ulikuwa handed over pamoja na vitu zote ambazo alikuwa nazo.
Hakuwa na anything. Mimi mwenyewe pia nilimfanyia search.
Anything that he had was handed over to you.
Ndio nakwambia hakuwa na kitu yoyote.
Mi nasema wewe ulimfanyia search kabla hajaingia kwa gari yake.
I did search. Yeah.
Aliingia akiwa na nini?
Alikuwa hana kitu isipokuwa tu zile ilikuwa na, hakuwa na anything.
Kitu ni nini? Hakuwa na kitu nini? Hakuwa amevaa nguo? Hakuwa na gunia? Alikuwa na nini?
Alikuwa na nguo na hiyo gunia yake.
So confirm hizo vitu zote ambazo zilikuwa ulikabidhiwa, wakati ukikabidhiwa aliingia na hizo vitu kwenye gari lako.
Aliingia nazo.
Kwa hivyo kitu yoyote ambayo alikuwa nao wakati wa kushikwa ni wewe ulikabidhiwa.
Alikimbia nazo. Aliingia nazo, sikukabidhiwa na mtu.
At the point of yeye kuhandiwa over na wewe na Bwana Wachira,
Ndio.
unasema ulifanya search. Confirm haukutengeneza inventory ama you are not handed over a chain of custody ya kuonyesha huyu ni mtu ambaye tumekuhandia over, amepatikana na vitu 1 2 3. Confirm hiyo haikufanyika.
Haikufanyika hiyo.
Kwa hivyo bila hiyo hauwezi tueleza huyo mtu hakuwa na simu. Umetaja tu kamba na gunia without documenting anything he had. You cannot tell us for sure that he did not have a phone.
Kwa sababu alikuwa hajafika kwa investigation. Ilikuwa hakuna vile tutakavyo
Wewe wakati hauku document huwezi tuambia alikuwa na hii ama hii.
hatutembei na vitabu za kudocument. So sikufanya any documentation.
For example, alikuwa na hiyo gunia ilikuwa rangi gani?
Gunia ilikuwa ni gunia ya white.
Kiasi inatoshanaje?
Sikuifungua, ilikuwa ni gunia nakwambia imekunjwa na iko na kamba ameipitisha katika no kiuno.
Hiyo kamba ilikuwa inatoshanaje?
Sikuifungua pia. But ilikuwa ni kamba ambayo imenotosha kwamba anaweza akajifungia nayo katika kiuno chake.
Kwa hivyo hauwezi tueleza hizi vitu specifically zilikuwa zinakaa aje kwa sababu hauku document.
Ilikuwa kwa sababu siku document
Unakubali ilikuwa utekelezaji wa duties zako.
kwa kuziandika, hiyo kwa ni kazi ya investigation, sio yangu.
Wewe umesema ulimfanyia search. Search ilikuwa ya kazi gani?
Yeah. Search ni ukisha arrest mtu lazima uhakikishe hana kitu ya kukuharm kwanza, alafu kama iko na anything ndo unachukua, ukienda ukimpeleka kwa kama ni mahali ya investigation unaenda kwenda kuzipeana. Unaweza kuwa uko na mtu but ako na kitu anaweza kukuharm nayo. So kwa vile kwa anaingia katika gari yangu ilimfanyia search.
So wakati ulikuwa handed over hapo kwa sewage, wakati Bwana Wachira ali hand over huyu suspect na vitu ambazo alikuwa nazo ambazo hauwezi tueleza kwa uhakika, huyo mtu una confirm hakuwa tishio kwako kwa huo wakati?
Rudia tena.
Hakuwa tishio, he was not a threat.
Wakati nikipatiwa hakuwa tishio.
Yes. Na alipanda gari mwenyewe?
Nilipanda gari mwenyewe.
So hapo Sentry Box ambapo mlikaa kuanzia saa 5 hadi mwendo wa saa 7 hivi, ni ushahidi wako ya kwamba huyu mtu alikuwa kwenye gari
Ndio.
na hili gari lilikuwa parked karibu na Sentry Box.
Ndio.
Was there any ventilation in that car? Kwa sababu alikuwa kwenye cabin.
Ndio. Ndio.
Inatoka wapi?
Kuna madirisha.
Ambayo yamefunguliwa?
Ndio.
Na ni ushahidi wako wa kwamba mlizungumza na huyu mtu akiwa hapo.
Ndio.
Kuna sababu yoyote haukupeleka kwenye ofisi zenyu hapo?
Yeah.
Wacha investigation office, hizo ofisi ambazo ziko karibu na gate, karibu na sentry box, for his particulars to be taken.
Ndio.
Is there any reason why that was not done?
Hapo sio mahali yake. Alafu pia nilikuwa under orders. Mahali ya kuchukua particulars ni huko kwa investigation office.
So is there any reason why fingerprints zake hazikuchukuliwa, for example? Wewe uliamua tu kukaa na yeye hapo kwa sababu ulikuwa umeambiwa ufanye hivyo na Bwana Wachira.
Sikujiamulia, that was my order.
Ndio nasema wewe uliamua kukaa na huyo mtu ambaye alikuwa ameshikwa na ambaye alikuwa kwenye gari nyuma kwa sababu ulikuwa under instructions ya Bwana Wachira.
Yes.
Kwa hivyo sasa umepewa, uko na orders, ulipewa orders ya kuendelea kumshika? I mean, kuendelea kumconfine huyo mtu?
Wapi? Bado sijaelewa.
Uko under orders ya kuendelea kumconfine.
Hadi lini? Sijaelewa bado swali yako.
Bado umemconfine huyo mtu?
Hapana.
Confirm that the distance kutoka sewage area hapa ambapo huyu mtu alikuwa ameshikwa na kutoka sentry box hadi kwenye investigation office, ya sewage hadi sentry box ndio mbali kuliko ya kutoka sentry box hadi investigation office.
Ndio.
Umesema hii statement yako, statement. Una confirm hii statement yako ni wewe ambayo ulisign.
Ndio.
Na hii information ni wewe ambayo ulipea Bwana Wachira. Sorry, Bwana Muhuri.
Ndio.
Kati ya hii statement na kile ambayo umeambia koti leo, tuamini gani?
Ile ambayo nimesema leo.
Kwa hivyo kama kutakuwa na vitu za tofauti ni ati kwamba wewe ulidanganya Bwana Wachira. Sorry, Bwana Muhuri.
Sikudanganya.
Hukudanganya. Uko na habari kulingana na statement yako ulieleza ya kwamba wakati mlikuwa hapo sentry box, wakati Bwana Wachira alikwambia uelekee kwenye sewage area ukiwa na mshukiwa, kulingana na wewe ni mshukiwa alikueleza ya kwamba anataka kuenda haja ndogo kabla hamjafika pale ambapo Wachira alikuwa amekwambia udirect. Kwa hivyo kulingana na hii habari ambayo ulipewa Bwana Muhuri ule wakati ni ati ya kwamba huyu mtu alipotea kabla hamjafika pahali ambapo ulikuwa umeelezwa uende na Bwana Wachira.
Alinieleza anataka kwenda haja kabla sijafika kwa ile area, lakini sikuenda ndio kumpeleka haja at that time. Nilimaliza kufanya ile no patrol kwa sababu ilikuwa tuko katika hiyo proximity hapo hapo tu. Mimi nikamaliza kufanya kazi ndo nikampeleka haja.
So hapo kuna tofauti. Hapa leo unatuambia kwamba ulifanya hiyo patrol ndio ukampeleka kwenda haja. Kwa hivyo ulidanganya Bwana Muhuri.
The nature ya vile hiyo statement ilikuwa ikichukuliwa, alikuwa akiniuliza maswali nikimjibu. So sikupata nafasi ya kuelezana vile matukio yalivyokuwa yakiendelea hiyo siku.
In short, kulingana na hii statement unasema he escaped before you reached where you had been directed. But today you are telling us he escaped after you had already done your Patrol at sewage area. Which is which?
Alitoroka baada ya kwamba nimeshamaliza kuangalia zile ma area ambazo huko nimeambiwa nende nikaangalie.
Bwana Sudi, unatupea habari mbili. Kuna habari mbili kuhusu hilo tukio kwa sababu unatudanganya.
Sikudanganyi.
Unakubali ya kwamba at that point wakati ulienda kuandika hii statement ilikuwa karibu siku mbili hivi baada ya tukio, na sasa hii ni zaidi ya mwaka moja na nusu baada ya tukio.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unakubaliana na mimi memory iko fresh wakati tukio limetendeka hivi karibuni kuliko wakati ambapo muda umepita sana.
Hata hiyo siku kwanza tuliandika hiyo statement tukiwa tumechoka sana. Tulikuwa tuko na lot of fatigue. Na nature vile kwa tunavyoandika kama kwa ninavyokuambia, tulikuwa tukiulizwa maswali tukijibu.
Confirm ya kwamba wakati ulienda kuandika hii statement ulikuwa unajua ilikuwa kuhusu uchunguzi wa kupotea kwa Brian Odhiambo.
Ndio.
Na hii statement ulipeana kwa hiari yako, na una confirm wewe mwenyewe hii signature ambayo iko hapa ni wewe ulisign.
Yeah. Ndio.
Confirm pia hii statement iko ni as charge and cautionary statement. Ulikuwa cautioned ya kwamba kile ambacho utasema kinaweza tumiwa dhidi yako.
Hatukuwa caution.
Ulisign?
Kusign nilisign, but we were not cautioned.
Yes.
Hata tukitolewa katika base tuliambiwa twende tuka record statement ya kusaidia uchunguzi. Hatukuambiwa kama sisi tuko ni suspect of any crime ama ni kitu yote.
Confirm ulisign.
Kusign nilisign.
Chini ya hapo ambapo kuna caution statement ni wewe ulisign.
Ndio, kusign tulisign, but hatukupatiwa caution ya kwamba eti tukaambiwa tunaweza kuleta wakili kwamba alioko tuko sisi ndo washukiwa. Hatukuambiwa kitu kama hiyo. Sisi tuliambiwa twende tukarekodi statement ya kusaidia uchunguzi wa kupatikaniwa Brian. Najua kusoma.
Kwa hivyo ulisign kitu ambacho ni unajua kitu ambacho ulisoma. Ulisign hapo, unaona hapo pahali ambapo umesign chini ya cautionary statement ya kuonywa ya kwamba kile ambacho utasema kinaweza tumika dhidi yako.
I signed this one.
Kwa hivyo kama unakataa hizi, unakubali ni wewe ulisign na hiyo ripoti ni wewe ulipeana.
Ni mimi? Yeah.
So kama kuna tofauti unatupea habari nyingine zaidi tofauti na kile ambacho uliandika, ni kwa sababu ulikuwa unadanganya Bwana Muhuri kwa huo wakati.
Sidanganyi. Sidanganyi.
Una confirm kwa huo wakati haukuwa umefanya kazi Lake Nakuru National Park kwa muda mrefu. Unasema ilikuwa wiki yako ya tatu.
Wiki yangu ya kwanza, sio wiki ya tatu, wiki ya kwanza.
Ya kwanza.
Nilikuja Lake Nakuru tarehe 10 na nikaanza kazi tarehe 13.
Una confirm kwa huo wakati ni Bwana Oyugi ndio alikuwa in charge.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama wiki ya kwanza tunaweza sema haukuwa na enough knowledge ya hiyo area ama the workings operations ya the park.
Nilikuwa niko mgeni na area, but nilikuwa sio mgeni na kazi.
Unaufahamu kuwa Bwana Oyugi alituambia hiyo siku tarehe 18 Januari 2025 ni operation moja ambayo ilifanywa ndani ya park mzima.
Sikumbuki.
Wenzangu wataendelea na maswali.